إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ثم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio ya Muislamu yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili ni katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mwenye kulifanya jambo hilo, lakini vile vile akafahamu kwamba jambo hili ni katika makatazo ya Allah na akawa ni mwenye kukaa mbali na jambo hilo, Muislamu huyo amejipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ucha Mungu ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema qaswatul qalbi madhahiruhu wa asbabuhu wa ilajuhu. Hutuba inahusiana na ususuavu wa moyo, moyo mgumu. Hutuba itaelezea alama na dalili za moyo huu ambao ni mgumu, lakini vile vile itaelezea sababu za kuwa moyo mgumu. Ni mambo gani mtu akiyafanya yanasababisha moyo wake kuwa ni mgumu. Lakini mwisho itaangalia tiba ya kuutibu moyo huu ambao ni mgumu, tiba yake ni nini? Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, moyo mgumu haupendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo mgumu Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali nao. Mtu anapokuwa na moyo mgumu hataweza kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na moyo ni kinyama ambacho kinapatikana katika mwili wa mwanadamu, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Nu'man anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala fahamuni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kijinyama. Kinyama hicho idha salaha, pindi kitakapotengemaa, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote utatengemaa, mwili wote utakaa sawa sawa. Wa idha fasadat, na kinyama hicho kinapoharibika kikawa kibovu, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utakuwa ni wenye kuharibika. Kwa hiyo mwili unaongozwa na kinyama hicho, mwili unaongozwa na moyo. Moyo unapokaa sawa sawa, mwili pia utakaa sawa sawa. Moyo unapokaa vibaya, umeharibika, umekuwa ni mgumu, hata kiwiliwili kitakuwa hivyo hivyo. Ndugu zangu katika imani, moyo mgumu ni moyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutahadharisha, amewaonya watu kwamba watu wasije wakawa na mioyo migumu. Allah anasema katika Qur'an, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale wenye nyoyo ngumu, nyoyo ngumu za kuto kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo ngumu ambazo hazimkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekwambia ole wako kama utauruhusu moyo wako ukawa ni mgumu, ole wako. Hayo ni makemeo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakemea waja wake wasije wakawa wana mioyo migumu. As-Sa'di rahimahullahu ta'ala akiifasiri aya hii anasema, ai, maana yake moyo mgumu ni ule ambao la talinu likitabihi subhanahu wa ta'ala, hauwi laini kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata unaposomewa aya, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo huo hautokuwa ni mlaini. Wala tatadhakkaru biayatihi, na wala haukumbuki aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ugumu. Wala tatmainnu bidhikrihi, na moyo huo hauwi na utulivu unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anawakanya watu wasije wakawa na mioyo migumu, wakifanya hivyo wataingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, madhahiruhu, alama na dalili za kuonyesha kwamba moyo wako umeanza kuwa ni mgumu, moyo wako ni mgumu, una dalili gani? Dalili ya kwanza ni attakasulu ani taati, ni mtu kuwa mvivu katika taa, ni mtu kuwa mvivu katika ibada. Wa a'mali alkhairi, na mtu kuwa ni mvivu katika kufanya matendo ya kheri, matendo mema. Wa rubbama tafritu fiha, na wakati mwingine anakuwa ni mzembe wa kutekeleza ibada. Au adauha bila khushu'in, au anatekeleza ibada lakini hana unyenyekevu, wala atmanina, wala hana utulivu katika kufanya kwake ibada. Kwa hiyo hii ni dalili na alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba moyo wako tayari umeshakuwa ni mgonjwa, Moyo wako unaumwa, una maradhi ya ugumu. Ni moyo kuwa ni mvivu katika taa, moyo kuwa ni mvivu katika ibada. Sasa wewe jichunguze, katika ibada ni mvivu au si mvivu? Katika kuswali swala tano ni mvivu au si mvivu? Jichunguze. Kama utajikuta tayari moyo wako umekuwa ni mgumu, anza kutafuta tiba ya kuutibu moyo wako. Alama na dalili ya pili ya kuonyesha moyo wako tayari umeshakuwa mgumu ni adamu taathuri biayati alquran alkarim wal mawaidha, ni moyo wako kuto kuathirika na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako kuto kuathirika na Qur'ani ya Allah. Unasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala lakini haubadiliki. Unasomewa aya ya kukukataza kufanya jambo fulani, haubadiliki, unaendelea kulifanya jambo hilo. Unasomewa aya za kufanya jambo fulani lakini moyo wako haubadiliki, ukaweza kulifanya jambo hilo, moyo haubadiliki. Kwa hiyo moyo kutokuathirika na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, moyo kutokuathirika na Qur'an, moyo huo tayari umeshakuwa ni mgumu, unatakiwa kuutafutia tiba. Alama na dalili ya tatu ya kuonyesha ya kwamba moyo wako tayari umeshakuwa mgumu ni at-taalluqu bid-dunya, ni mtu kufungamana na dunia. Anapambana ya kuyafanya ya duniani, ya akhera hana muda wa kufanya mambo ya akhera. Yeye yuko bize na dunia, dunia na yeye, yeye na dunia, hana muda wa kuitengeneza akhera yake, hana muda wa kufanya ibada. Yeye kila muda yuko bize. Mtu huyu akiona moyo wake uko hivyo, ajue ya kwamba tayari moyo wake umeathirika na moyo wake tayari umeshakuwa ni mgumu. Asbabuhu, sababu za kuufanya moyo kuwa ni mgumu, ziko sababu nyingi. Ya kwanza, naqdhul mithaqi, ni mtu kuvunja ahadi, ni mtu kuto kutekeleza ahadi. Kuna ahadi ngapi ambazo umemwekea Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna ahadi ngapi ambazo umewekeana na wanadamu wenzako? Ahadi nyingi, lakini unaweka ahadi, lakini baadaye unaivunja, unakuwa sio mwenye kuitekeleza ahadi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fabima naqudhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao mithaqi zao, kwa sababu ya kuvunja ahadi zao, la'annahum, tumewalaani, waja'alna qulubahum qasiya, na tukazifanya nyoyo zao ni ngumu. Ndugu zangu katika imani, kuvunja ahadi, kuto kutekeleza ahadi ni miongoni mwa sababu zinazofanya moyo wako uwe ni mgumu, lakini vile vile ni sababu ya kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Unalaaniwa na Allah kwa sababu ya kuvunja ahadi, kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi. Kwa mtu ambaye si mtu wa kutekeleza ahadi, ni mtu wa kuvunja ahadi, huyu anafanya sababu ya kuufanya moyo wake kuwa ni mgumu. Miongoni mwa sababu zinazofanya moyo wako uwe ni mgumu ni kathratul kalami bighairi dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, maneno mengi ambayo si kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaongea kweli mchana kutwa anaongea, ana maneno mengi, ana stori nyingi, lakini maneno anayoyaongea si kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tukthiru alkalama bighairi dhikri llahi, msizidishe maneno ambayo sio kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kathrata alkalami bighairi dhikri llah, hakika maneno mengi ambayo si kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qaswatul qalbi, ni sababu ya kufa moyo, ni sababu ya moyo kuwa mgumu. Mtu anaongea maneno mengi, Maneno ambayo sio kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo yanaufanya moyo unakuwa ni mgumu. Mtume akasema, inna ab'ada nasi, hakika watu ambao wako mbali sana min Allah, wako mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alqalbu alqasi, ni mtu mwenye moyo mgumu. Huyu yuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, katika watu wanaochukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao wako mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao wana mioyo migumu. Sababu ya tatu ambayo inasababisha moyo wako kuwa mgumu ni hajrul Qur'an, ni mtu kuihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana muda wa kujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana muda wa kujifunza maneno ya Allah, na hata kama anayafahamu hana muda wa kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, Waislamu wengi wameihama Qur'an, Waislamu wengi wameikimbia Qur'an, na ndiyo maana shtaka hilo likashtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akalinukuu shtaka hilo. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi, na amesema Mtume, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni hamo, wameihama, hawana muda wa kujifunza maneno yako ya Allah. Maulama wa tafsiri wakifasiri aya hii wanasema, man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani, hajui kuisoma Qur'an na ameridhika na hali hiyo, faqad hajarahu, huyo ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia maneno haya, mimi na wewe tujipime, una chochote ambacho unacho katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wewe ni miongoni mwa watu walioihama Qur'ani ya Allah, walioshtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakaokwenda kujibu shtaka hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye hajui chochote katika Qur'an, huyo ameihama Qur'ani na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman qaraa al-Qur'ana wa lam yatadabbar bima fihi faqad hajarahu. Yeyote atakayeisoma Qur'ani, anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, lakini hajui maana yake, hajui tafsiri yake, anasoma hajui hapa nimeamrishwa nini, anasoma hajui hapa nimekatazwa nini, na ameridhika na hali hiyo, huyo vile vile ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman qaraa al-Qur'ana watadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, na atakayeisoma Qur'an na akajua tafsiri yake vizuri, akajua maana yake vizuri, lakini akawa si mwenye kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu vile vile ameihama Qur'an na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tujipime kwa kupitia maneno haya. Wewe ni miongoni mwa walioihama Qur'an au ni miongoni mwa wale ambao hawajaihama Qur'ani? Jawabu unalo wewe mwenyewe kwa kupitia maneno haya. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha moyo wako kuwa ni mgumu ni kuihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanaufanya moyo wako kuwa ni mgumu ni nisiyanu al-maut, kusahau kufa, kukisahau kifo, kwamba wakaona utaishi milele, haukumbuki kwamba kuna siku utaondoka katika ulimwengu huu. Jambo hili linaufanya moyo wako unakuwa ni mgumu. Lakini mtu anayejua kwamba iko siku nitaondoka katika ulimwengu huu, nitaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima atautengeneza moyo wake, asije akaenda na moyo mgumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanaufanya moyo kuwa mgumu ni irtikabu al-maasi wadhunubi, ni mtu kuyafanya maasi, kufanya makosa, kufanya madhambi. Kuna watu ambao wameyazoea madhambi, anaona ni kitu cha kawaida, unapomweleza hata hajali. Kuna watu wa namna hiyo, yeye ni mtu wa madhambi, Yeye ni mtu muovu, maovu yote unayakuta kwake yeye. Mtu huyu moyo wake utakuwa ni mgumu, moyo wake hautolainika kwa yeye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake utakuwa ni mgumu. Muislamu unatakiwa kujiepusha na maasi. Muislamu unatakiwa ukae mbali na madhambi. Muislamu unatakiwa kujiweka mbali na mambo ya haramu ili moyo wako usije ukawa ni mgumu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, ilajuhu, kutibu moyo ambao ni mgumu, tiba yake ni nini? Tiba yake ya kwanza, al-iktharu min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaje Allah kwa wingi, tenga muda kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako utalainika. Lakini tiba ya pili ni tilawatul Qur'anil Karim, kuisoma Qur'ani tukufu. Yasome maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yataulainisha moyo wako. Lakini kama hujayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako hautolainika. Kwa miongoni mwa vitu vinavyotibu moyo ambao ni mgumu ni kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'an. Isipite siku bila kuisoma Qur'an. Kila siku hakikisha unatenga muda, hata kama ni mchache, unasoma aya chache, lakini iwe ni kila siku. Jiwekee utaratibu huo, moyo wako hautokuwa ni mgumu. Lakini tiba nyingine ni adduau ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aubadilishe moyo wako, au lainishe moyo wako. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni muweza wa kila kitu. Ukimuomba aulainishe moyo wako, ataulainisha. Miongoni mwa tiba ya kuutibu moyo ambao ni mgumu ni it'amul miskin, ni kumlisha maskini, ni kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mashu ra'si al-yatim, na kukipangusa kichwa cha yatima. Siku moja kuna sahaba mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, shaka qaswata qalbihi, alienda kwa Mtume akalalamika kunako na ususuwavu wa moyo kwamba ya Rasulullah, moyo wangu umekuwa ni mgumu, nifanyeje? Ni utibu vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in aradta an talina qalbuka, ikiwa unataka moyo wako uwe laini, fa at'imu almiskin, mlishe maskini, nenda ukamlishe maskini, mpe sadaka maskini, wamsaha ra'sil yatim, na kipanguse kichwa cha yatima. Miongoni mwa tiba ya kutibu moyo ambao ni mgumu ni al-iktharu min at-taubati wal-istighfari, ni kukithirisha kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta istighfari kwa wingi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatubia kwa Allah mara 100, analeta istighfari kwa Allah mara 100. Huyu ni mtume ambaye amesamehewa makosa yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe? Kwa hiyo kama moyo wako umekuwa ni mgumu, unahitaji kuutibu, leta istighfari kwa wingi. Lakini miongoni mwa tiba za kutibu moyo ambao ni mgumu ni hudhuru majalisi ilmi, ni kuhudhuria vikao vya kielimu. Hadhara, nenda unaposikia kuna darasa msikitini, nenda. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wameyahama. Waislamu hawataki kukaa katika mahadhara, Waislamu hawataki kukaa katika durusi mbalimbali, hawana muda huo. Anaweza akatoka kwa ajili ya kwenda kucheza karata, anaweza akatoka kwa ajili ya kwenda kunywa kahawa, anaweza akatoka kwa ajili ya kwenda kukaa nyumbani kwake, hayuko tayari kukaa darasani kwa ajili ya kusikiliza durusi.
Lakini ukitaka kuutibu moyo wako, hudhuria majalis ilmi, moyo wako utakaa vizuri, moyo wako utalainika. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu leo ilikuwa inaelezea moyo mgumu, alama za kuonyesha kwamba moyo huu ni mgumu na sababu za kuufanya moyo mgumu, na mwisho tiba ya kuutibu moyo ambao ni mgumu. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wa khudhul man khadala al-muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.